Kipekee huwezi kujisifia pale ambapo Mungu amekusogeza kwenye nafasi fulani. Kama mimi hapa nilipo, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amenipatia. Nimepata nafasi kwenye uchumi, nimepata nafasi kwenye siasa, nimepata nafasi kwenye huduma na vitu vingi mbalimbali. Kwa hivyo sina haja ya kujisifia zaidi ya kumshukuru Mungu. Kumradhi, simu yangu inaita. Hello? Yes, Mr. Donald Trump. I'm so proud to talk with you. I'm in the conference. I will talk with you next week. I will meet you in the Washington, D.C. Don't worry, sir. Don't worry. I will talk with you. We will talk about it. Thank you very much. Thank you very much. Samahani, kuna baadhi ya simu ukipigiwa kwa heshima yao lazima uzipokee. Nilikuwa naongea na Donald Trump, kuna mambo ambayo yanaendelea kati ya Israeli na Hamas, kwa hiyo alikuwa ananiomba ushauri. Kuna baadhi ya vitu inabidi na mimi nichangie kama mtumishi wa Mungu. Hebu mpigie Mungu makofi. Yes. Kwa hivyo kwa heshima kabisa, ninawashukuru kwa kufika kwenye huu mkutano. Kama mimi mwenye heshima zake lazima niwe na nafasi yangu. Kumradhi, simu nyingine inaita, sorry. Hello? Yes, Ibrahim Traore from Burkina Faso. You are fighting, sir. I will advise you what to do. Don't worry. I'm so proud of you, sir. Thank you, thank you, thank you. I'm in the conference. I will talk with you at 8 p.m. If it will be possible, I will fly in the plane. Don't worry, sir. Thank you very much. Thank you very much. Huyu ni kumradhi. Nilikuwa naongea naye, ni mtu ambaye anapambana kwa habari ya Afrika na nini. So kule Burkina Faso wanahitaji pia ushauri. Kwa hiyo pia wananiita mimi kama mtumishi wa Mungu, hebu mpigie Mungu makofi. Ninawathibitishia vitu naviona sasa. Thank you very much. Nawashukuru sana kwa kufika. Nitawashauri vitu vingi. Kumradhi. Huyu ni Balesa. Balesa nitamalizana naye. Don't worry. Huyu nitaongea naye. Sawa. Ninawakaribisha tena wiki ijayo. Wiki ijayo kutakuwa na semina nzuri sana ambayo nitakuwa navifundisha vitu vingi sana namna ya kufika mbali. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Au unataka picha? Okay, sawa, hamna shida. Thank you, thank you. Okay. I don't worry. Thank you. Thank you. Okay. Wanataka kupiga picha na mimi. Okay, thank you, thank you. Okay. Okay, sawa. Mnataka kupost Instagram? Okay, sawa. Utapata followers wengi sana. Usijali, usijali. Ninawakaribisha, Mungu awabariki sana. Oh, my son. Oh. My son. How are you? I'm fine.
I'm great.
Okay. How was France? Wamekusumbua labda passport?
No, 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 hajasumbua kwa sababu jina langu ni kubwa sana. Nimepanda ndege bila bughudha yoyote, nimepata huduma nyingi bila bughudha yoyote.
Okay. Very good. Ndio maana unaonekana Sulemani mwenye hekima mwanangu. Ukiwa mwanangu lazima utafurahia vitu vingi. Labda kuna kitu ambacho natamani kunishirikisha.
Of course there are a lot of things I can talk.
Okay.
Kuna mengi sana nimeshuhudia kwako.
Okay.
Una hekima,
Okay. Simu zinaingia nyingi sana.
una hekima nyingi, una mali nyingi, una magari, una jina kubwa.
Okay. Okay. Okay.
Unaweza ukanipa siri ya mafanikio labda ili maana tunaanza
Nilikuwa naisubiri sana hii siku mwanangu.
Yeah.
Vizuri kabisa. Unatamani kujua siri kwa nini nimefanikiwa kwenye huduma na vitu vingi mbalimbali.
Yeah, of course.
Okay, basi ninatamani tuwe na trip. Utakuwa na muda kwa sasa, labda next week hivi tuweze kwenda, alafu nitakwambia siri kwa nini nafanikiwa.
Yeah, nina time.
Okay, sawa, basi twende ili tuweze kukutana na naamini ya kwamba nitakwambia siri kwa nini nimefanikiwa. Unaionaje safari?
Ah, safari inaenda vizuri. Lakini mbona kuna haki sana?
Au usijali, ndio maana natamani nikupe siri kwa nini nimekuleta huku. Sawa kabisa.
Oh.
Mwanangu, kuna mambo mengi ambayo natamani nikurithishe. Na mimi kama baba nimeona ni heshima kwangu mimi kukurithisha kila kitu nilicho nacho. Kwa hivyo nimekuleta huku mahali ambapo hakuna mtu mwingine yeyote nikwambie siri kwa nini mimi nafanikiwa.
Yeah.
Basi mwanangu, nipo kilindini kwenye maji, sawa? Kwa hivyo utanifuata ili nikwambie siri kwa nini Nafanikiwa. Sawa? Naomba usogee. Usijali, ndio maana ni siri, ni siri kwa nini nimefanikiwa. Sawa sawa. Naomba uchuchumae. Naomba uchuchumae mwanangu. Safi kabisa. You are a good boy, very good boy. Naomba uyatazame maji. Tupo kwenye kilindi cha maji, kwa hiyo natamani kufundisha kitu cha muhimu sana. Unaona nini kwenye maji?
Oh, nothing I see. Sioni chochote.
Okay.
Sioni chochote kidogo.
Okay, basi too much close. Yani sogeza kichwa kwa ukaribu zaidi. Unaona nini?
Naona sura yangu.
Unajiona wewe.
Yeah.
Very good. Basi sogea zaidi, yani kuna kitu ambacho kipo humo ndani.
What you are doing? Unataka kuniua?
Mwanangu nimekuleta
Ndio maana mafanikio ndo hapo hivyo kutoka faa. Ah, sijapenda, sijapenda, sijapenda.
sijataka kutoka. Come close sana. Come close. Kuna kitu natamani kufundisha.
No, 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 no.
Come close sana. Ndio maana nimekuleta.
No. No, no, don't touch it, don't touch it.
Kuna kitu gani? Okay. Kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kukipata wakati ukiwa chini kwenye kilindi cha maji?
Wakati nipo chini ya maji nilikuwa natamani sana nipate pumzi, maana nilikuwa sina pumzi.
Kwa hiyo mali na fedha zote nilizonazo ungetamani kuwa kama baba yako. Je, ungejisikiaje ndani ya moyo?
Ah, kwa muda huu nisingehitaji mahali popote.
Ungehitaji pumzi peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo kama ni pumzi, basi pumzi ndio ya msingi sana kwenye haya maisha, na kusudi la Mungu ndio la msingi kupitia hiyo pumzi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo litumikie kusudi la Mungu ukiwa na pumzi, pasipo kuhitaji mali, fedha na kila kitu alichonacho baba yako. Zaidi kusudi liwe pekee litakalokufundisha mwanangu. Kwa hiyo tumikia kusudi la Mungu kabla hujafa. Siri ya mafanikio yangu ni pumzi aliyonipatia baba. Ndio maana tunasema Bwana Yesu asifiwe. Pumzi tulionayo ni pumzi, mali tulizonazo, fedha tulizonazo si kitu. Pumzi ya Mungu na kusudi lake tu. Mungu awabariki sana.